Koboko ni nyoka ambaye anasifika kwa vitu vingi kweli kweli. Sasa kama umekuwa ukimsikia sikia koboko na haufahamu historia yake, basi tuliana hii kutoka Kaole Snake Park ambao wanakujuza kwa ukina kuhusiana na nyoka koboko kwa maana ya Black Mamba.
Nitaenda kumzungumzia nyoka hatari zaidi kuliko nyoka wote Afrika, ambaye ni Black Mamba. Black Mamba kwa Kiswahili anaitwa koboko. Koboko ni nyoka hatari sana. Koboko au Black Mamba ni nyoka ambaye ana uwezo wa kusababisha kifo kwa mwanadamu kwa muda wa dakika 2 mpaka dakika 5. Na mtu akisurvive sana basi anaweza akafika hadi dakika 10. Kwa sababu gani? Koboko yuko advanced kwa vitu vingi sana. Koboko ana uwezo wa kuproduce aina mbili za sumu kwa wakati mmoja. Sumu yake inaitwa neurocardio venomous. Ni muunganiko wa sumu mbili kwa wakati mmoja. Ana produce neurotoxic pamoja na cardiotoxic. Cardiotoxic ni sumu ambayo inaenda kushambulia moyo na kustopisha mapigo ya moyo, lakini kwa wakati huo huo neurotoxic inaenda kwenye mfumo wa ufahamu. Kwa hiyo kwa wakati mmoja una paralyze na mapigo ya moyo yanasimama. Ndio maana ana uwezo wa kusababisha kifo kwa haraka zaidi. Ila Black Mamba huwa hashambulii sehemu nyingine tofauti na kwenye utosi. Labda umekutana naye yani kwa ghafla sana, ndo anaweza akakurupuka na kushambulia popote. Ila akiwa katika kuwinda, Black Mamba anashambulia kwenye utosi. Na nyoka huwa anashambulia kwa swala moja tu, kwa ajili ya kujidefense. Ila Black Mamba ana kill for fun. Yani yeye anaua ili mradi tu, yani basi, yani ameenjoy, ana kill for fun. Na yeye Black Mamba yuko very sensitivity, ila ndo nyoka pia mwenye spidi zaidi kuliko nyoka wote Afrika. Black Mamba ana uwezo wa kukimbia kilomita 20 hadi 25 kwa saa moja. Pia ana uwezo wa kudetect movement ya mwanadamu akiwa umbali wa mita 5 mpaka mita 10. Na ni kwa sababu nyoka wote huwa wana ignore stationary object. Mfano, unaona bro alivyosimama hapo. Akitokea nyoka anaweza akampita huyu kaka hapa hivi, asimfanye kitu chochote. Lakini unaona madamu anavyotembea, anatengeneza vishindo. Kwa hiyo nyoka akiwa umbali wa mita 3 mpaka mita 5 anakuwa tayari ana sense kile kishindo na kutambua uwepo wa nani, wa madam katika ile eneo. Ila Black Mamba yeye mpaka mita 10 ana sense kile kishindo. Na ubaya zaidi, Black Mamba kile kishindo anachokisense ana approximate na kg ulizonazo. Kwa hiyo anapokuja kukufanyia, anapokuja kukuattack, ana inject venom according to your kg. Kwa hiyo ni hatari, na ndio maana huyu nyoka anaogopeka sana. Na Black Mamba ukimwangalia mwili wake ni wa grey, ila ni kwa nini ameitwa Black Mamba? Na ni kwa sababu yeye ndani ya mdomo ni mweusi. Na kama nilivyowaambia hapo awali, nyoka hatari zaidi anapatikana South Africa, ambaye jina lao huyu, kuna Black Mamba, kuna Green Mamba, kuna Jameson Mamba. Hizo ni species za mamba. Lakini neno mamba halihusiani na neno la Kiswahili. Neno mamba ni kutoka katika traditional language kutoka South Africa, katika kabila la Zulu. Wao wanaita imamba, ila kuna wageni walishindwa kusema imamba, wakawa wanasema mamba, ndo jina likaanzia hapo mamba, ndo mpaka leo tunatumia hilo neno mamba. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuwa confused kulingana na kusikia neno mamba akadhani labda ni mamba mweusi, unaweza ukamwelekeza kwa namna hiyo. Na Black Mamba ana uwezo wa kulipiza kisasi kwa njia mbili: kwa kukimbiza mtu, kukimbiza gari au kunata chini ya uvungu wa lile gari.